Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Mei 30, 2020. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, na kubwa hii leo tunakwenda kuiangazia kiundani kabisa timu ya Singida United, timu ambayo inaburuza mkia kwenye msimamo wa Vodacom Premier League. Itakwenda kuangalia vijana wetu hawa wa Singida wana kwa mawapi na mustakabali wao kwa mechi 9 ambazo zimesalia. Naye pia unaweza kuungana nasi kwenye kuiangalia Singida kwa kutumia maoni yako kwenye ukurasa wetu Instagram wa Azam Sports 2, lakini pia Facebook kupitia akaunti yetu ya Azam TV TZ. Maoni yako tutaruka nayo hewani hapa tukiangalia kiundani kabisa Singida United. Lakini kwenda kuichambua Singida siko peke yangu, niko na wachambuzi wetu hapa Rashid Khamis pamoja na Jesse Mukami. Bana wazee, mambo vipi?
Bana shwari.
Shwari kabisa sasa.
Tuko vizuri eh?
Alhamdulillah.
Namshukuru Mungu.
Leo tunakwenda kuiangalia Singida, timu ambayo inawabeba wenzie kwenye VPL. Iko mwisho kabisa nafasi ya 20. Iko shimoni, unaweza kusema hivyo. Tutakwenda kuangalia je, inaweza kujinusuru kutoka huko na kupanda mpaka juu. Yote haya wachambuzi na wewe pia mtazamaji unaweza kuniambia. Lakini kabla ya kwenda kuanza kuiangalia Singida, hebu kwanza twenzetu kule Musoma Mara tuiangalie timu ya Biashara, ambapo kocha mkuu wa timu ya Biashara Francis Baraza amesema ameridhishwa na kiwango kinachoonyeshwa na wachezaji kwa sasa tangu kuanza kwa mazoezi katika kujiandaa na michezo 9 ya ligi kuu iliyobakia. Kocha huyo ameyasema hayo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma katika mazoezi ya timu hiyo, huku akishukuru serikali kwa kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani.
Najaribu kuangalia pia, I'm still working on my fitness ya vijana wangu. Sio mbaya nikijaribu kuangalia saizi wameingiza kama naweza sema ni 70% fitness iko juu na wenyewe wana hamu ya kucheza mpira. Ukiangalia wiki nzima siku tatu wameonyesha kuwa wako ready. Wako ready kurudi na kishindo kuweza kujaribu kutafuta pointi zao za nyumbani na ugenini.
Francis Baraza huyo kocha wa Singida akieleza vijana wake tayari wameshaanza kuiva kwa 70%. Na tukitoka hapo mkoani Mara, hebu tuelekee Iringa ambapo baadhi ya wadau wa soka mkoani Iringa wametoa maoni yao juu ya mwendelezo wa ligi kuu, huku wengine wakitaka michezo yote ifanyike katika kituo kimoja na wengine wakitaka kuwe na vituo mbalimbali ili mashabiki wapate nafasi ya kutazama na kuzisaidia timu zao.
Ligi kuu ikichezwa Dar es Salaam, masuala ya upendeleo yatakuwa hayapo, waamuzi watasimamiwa pale, TFF yote iko pale, bodi ya ligi iko pale. Kwa hiyo timu zitapata haki kutokana na uwezo wa kila klabu. Lakini vile vile nafikiri watu wasianze kulialia kwamba gharama ni kweli zitakuwa kubwa.
Sasa hivi kucheza Dar es Salaam bado timu ndogo zitaathirika sana. Mimi kwa maoni yangu ningeonelea kwamba Yanga, Azam na Simba zilikuwa na uwezo kwenda mikoani, tofauti na timu hizi zingine zinaungaunga sana sana sana, labda Prison ina uwezo au Polisi, lakini ukichukulia kituo kimoja sio mbaya, kwa sababu kuna janga limeingia, lakini bado timu ndogo za mikoani zitaathirika sana kwenda kukaa pale Dar es Salaam.
Sisi wa Iringa kama tulivyosema kwamba tungefurahi vile vile kuona tunapata center hapa ambayo itakusanya wenzetu wa nyanda za juu kusini, kwa sababu Iringa ni karibu. Kwenda Mbeya hapo ni kilomita chache, kwenda kutoka Morogoro kuja hapa ni kilomita chache, kutoka Ruvuma kuja hapa ni kilomita chache. Hata hao wenzetu wa Dodoma wangeweza kuja hapa Iringa kutumia uwanja wa Samora. Ni swala la ratiba tu kupanga na kuweza kufanikisha.
Haya, mashabiki wa soka hao mkoani Iringa. Unajua kuna vitu ukisema uvianzishie mjadala haviwezi kuisha mara moja, kwa sababu kila moja anavutia upande wake. Umemsikia huyo anasema Iringa ni center, kwa hiyo Dodoma wanakuja, wa Mbeya wanakuja, Wasongea wanakuja. Nakumbuka wakati England wanafanya maamuzi ligi ichezwe vipi. Walipofikia kusema kwamba mechi zitachezwa katika neutral ground. Kwa mfano Manchester City anacheza na Arsenal, basi mechi inakwenda kupigwa Stamford Bridge. Waliambiwa njoeni mtoe mawazo yenu, lakini Hayatozingatiwa. Yaani maana yake ni kwamba tayari maamuzi yanakuwa yameshafanyika. Kwa hiyo naileta hapa nyumbani, imeamriwa kwamba ligi ichezwe kwa vituo, lakini unaweza kuona kila siku mawazo mbadala yanakuja.
Na unajua ni lazima hasa hata huko unavyosema Uingereza, kuna timu zilipinga sana.
Zilipinga, yes, nakumbuka Aston Villa.
Na timu zinazopinga ya timu ambazo zilikuwa kwenye nafasi za chini haswa, ambazo walikuwa wanaona kwamba watapoteza ile advantage waliokuwa nayo kama ikichezwa kwenye neutral ground. Kwa hiyo ulitegemea kitu kitachofanana huku kwamba kila mtu atavutia kwamba kama mimi naona nafaidika sana nyumbani. Na kwani kuna timu zimeshinda shinda nyumbani hivi karibuni, tumeona Ndanda, tumeona Biashara.
Yes.
Ulikuwa unategemea hizo timu zisingefurahia kabisa hivyo vitu vitokee, na hasa sasa by the time serikali ambayo imepitisha inasema kuna uwezekano most probably wa mashabiki wanaruhusiwa kuingia kwa masharti kadhaa, wakifikiwa mashabiki wanaweza wakaingia automatically, then inakuja kwamba kama ni that's the case, ni heri wangekuja nyumbani, hiyo advantage ya mashabiki ingekuja kusaidia. Lakini kwa sababu pia kama mashabiki wataruhusiwa kuingia, you'd think kumanage kucontrol kwamba mazingira kwenye kila kiwanja, uamini watu wasimamie hivyo vitu, na yenyewe pia mtu anaanza kupata mashaka uwezekano. You can do that, unaweza ukacontrol kama vituo ni vichache katika hichi kipindi, which ambao ndo again niweze kuelewa kwa nini serikali waliamua kufanya kituo kimoja kiwe Dar es Salaam. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, ukileta iwe mjadala itakuwa ni tutamaliza ya
Hatumalizi. Sasa mfano kama huyu mtu wa mwisho yeye hakatai kuwa na kituo, lakini anasema inaweza ikawa Iringa.
nivutie Iringa
Ehe, kwa sababu ni center.
Du.
Yani kwa nini Dar es Salaam na Iringa pia ni karibu?
Mahitaji. Yaani unajua ukilinganisha mahitaji ya vitu ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam ni tofauti sana na vitu ambavyo vinapatikana mkoa wa Iringa.
Yep.
Na hata ukiangalia namna ambavyo mji unavyoweza kuvutia kwenye mazingira ambayo yanaweza kawa yanawafanya mtu kuwa comfortable zaidi. Unaelewa? Dar es Salaam kuna hali ambayo somehow inaweza mtu akajaribu kuishi. Iringa kwa hali yake ya hewa inawezekana sometime kwa mtu mwingine inaweza kaa inamuaffect, japokuwa hapa tunazungumzia wana michezo wanatakiwa kuweza kuadapt aina yoyote ya mazingira.
Yep.
Lakini kitu kikubwa ambacho kinazingatiwa ni kuweza kumudu mahitaji ya watu wengi kwa wakati mmoja na hata kupata huduma kwa haraka zaidi, kwa sababu hata unapozungumza Iringa, hospitali ya mkoa wa Iringa wanakuandikia unaita nini, rufaa sio nini, unakuja Muhimbili.
moja ya referral.
Yeah.
So unaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kuna mahitaji ambayo kimsingi Iringa sio kwamba hapajitoshelezi, panajitosheleza kwa idadi ya watu waliokuwa nao na mahitaji yao, lakini inapokuja swala sasa kwamba tunahitaji ziada, nafikiri hapo ndipo mahala ambapo wanakwama.
Na Iringa inaweza ikatosha kama ataenda Ndanda, ataenda Namungo, atakupona mwenyewe Lipuli, maybe na Mbeya City, lakini kama Simba anakwenda, kama Yanga anakwenda, Iringa haitoshi. Na hilo kulikuwa kuna mechi za VPL, wakienda wawili hawa basi
Kweli.
hoteli zinajaa mjini. Kwa hiyo tusubiri kesho tarehe 31 bodi ya ligi rasmi itatoa ratiba ya ligi kuu pamoja na mustakabali mzima kwamba ligi itachezwa vipi. Kule England wenyewe ligi yao serikali rasmi imeruhusu kuanzia Juni mosi mchezo yoyote ya kiushindani ruksa kuendelea. Rashid, Premier League is back.
Moja kati ya ligi pendwa. Maana kuna ligi bora afu na ligi pendwa.
Ndio.
Ligi bora La Liga, afu ligi pendwa ligi ya EPL, au sio? Nafikiri ni jambo jema. Watu wengi hasa wanapenda kuifuatilia EPL. Ni kwa sababu unajua EPL imekuwa na wachezaji ambao watu wengi wanapenda kuwaona, na bahati nzuri kumekuwa na access ya ukaribu zaidi kuweza kuwafuatilia kutokana na mazingira yetu. Lakini bado kwangu mimi EPL kwa sababu ina washabiki wengi na kitu kikubwa ambacho kinaendelea EPL kuwa na mvuto kwa Watanzania wengi ni uwepo wa Mbwana Ali Samatta.
Yeah.
Nafikiri hiki na chenyewe ndo kimekuwa ni chachu kubwa ya kuweza kuona kijana wetu Anafanya nini katika EPL, ligi ambayo ina ushindani mkubwa, miongoni mwa ligi ambazo zina ushindani mkubwa duniani, basi EPL nayo ni miongoni mwa ligi hizo. Na hata ukiwa na kiwango ambacho unahitaji kuwa na ushindani, na ndio maana hata kumekuwa kuna masharti makubwa namna ya kuweza kucheza EPL. Sio ligi rahisi ambayo unaweza ukatoka tu from nowhere ukafika pale ukacheza. Kuna masharti ambayo wao wamejiwekea kama nchi, kama FA, ili uweze kuqualify, uweze kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya ligi kubwa na yenyewe inarudi kazini. Na hii ndo ligi ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiria kuitazama kwa hamu. Ukiacha mbali La Liga ambayo na yenyewe itakuja ku take over, lakini watu wengi walikuwa wakitazama EPL inarudi lini, kwa sababu imekuwa na washabiki wengi hasa hususan Tanzania. Washabiki wa Manchester, Arsenal, Liverpool, yaani wamekuwa wengi tofauti na ligi zingine, na ndio maana kurudi kwa EPL kunafungua vitu vingi sasa, na hata kile kilichokuwa kinaelezwa awali kwamba watu watakuwa bored na nini, EPL inarudi pamoja na VPL pia kuja kurejea, mambo yatakuwa bulbul.
Yaani kimsingi kwamba maisha yanarejea kwenye mhimili wake.
Yes.
Na kuna wale wengine ambao wanarudi pia kazini. Bana, kesho kuna jambo kubwa kabisa hapa Tanzania linakwenda kutokea. Klabu ya Yanga na uongozi wa La Liga kesho utasaini mkataba wa ushirikiano wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo katika hafla itakayofanyika jioni katika hoteli ya Serena mjini Dar es Salaam. Hafla hiyo itaonyeshwa moja kwa moja ama mubashara na chaneli ya 106. Kuelekea hafla hiyo, mwenzangu Philip Cyprian amezungumza na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla.
Sisi tunatekeleza maamuzi yaliyofanyika 2010 kupitia katiba ya Yanga 2010. Kwa hiyo tumefata yaliyokuwa yameamuliwa na tumejitahidi sisi kama uongozi kwamba basi ile azima ambayo na Yanga waliamua toka 2010 viongozi na wanachama tutafute kila njia tuweze kufanikiwa. Sasa dhamira ya kwenda kwa mfumo mpya ipo, lakini hatujitoshelezi kwenye stadi za kufanya transformation ambayo mabadiliko ambayo yatakuwa ni yamekamilika. Kwa hiyo kama uongozi tuna kamati ile ya maboresho iko chini ya wakili ya Alex Mgongolwa. Tuliboresha kuongezea baadhi ya wajumbe ambao tunaamini kwamba wana taaluma hiyo, na wakaja na mapendekezo ambayo tuliona sasa pale tulipofikia kama kamati ya utendaji tunahitaji msaada wa utaalamu zaidi. Kwa hiyo kama uongozi tukamwomba GSM atusaidie kuweza kupata mtu ambaye angeweza au kampuni ambayo angeweza kusaidia tuelekee kule ili tuende kwenye njia sahihi. Lakini la msingi hapa ni kwamba maamuzi ni ya wanayanga. Kwa hiyo huu mkataba tunaosaini kesho ni tumewaomba watusaidie kulingana na uwezo wao, kulingana na taaluma yao kwenye maeneo hayo ya maboresho ya klabu mbalimbali, tukijua kwamba kule La Liga wanasimamia timu kama 42 za daraja la kwanza na daraja la pili. Kati ya timu za 42 wana mifumo tofauti. Kuna mfumo ule ambao wanamiliki wanachama watupu 100%, kuna mfumo ule ambao anamiliki mtu mmoja na timu ikawepo, na kuna mfumo ule ambao unakuwa ni wanachama pamoja na wadhamini ndani ya au wenye hisa. Kwa hiyo kwa kuitambua hilo, GSM alikubali kwamba anaona ni wazo jema ambalo litasaidia klabu kwanza kubadilika, lakini pili kuweza kujitegemea.
Umetaja mifumo kadhaa ambayo wanatumia kule Hispania La Liga, labda kwa namna ambayo umeitaja na mwanachama wa Yanga kuhusika, ni mfumo gani hapa unauona unafaa kwa klabu ya Yanga kwenda nao?
Sasa hivi hatuwezi kutoa jibu. Tumeangalia, amesema mitatu. Sasa mchakato huo ndio huo ambao sasa sisi tuna kamati yetu hapa ipo ya Alex Mgongolwa itabakia kama ilivyo.
Na tutakuwa na kamati ndogo ambayo itafanya kazi kwa karibu na La Liga kwa kuangalia, sisi ndio tutakaoelekeza kwamba mwelekeo wetu ni huku, tunadhani hapa staili hii ndio inastahili. Sasa wao watakuja kwamba okay, kwa mfumo huu ambao ninyi wana Yanga mnataka muwe, hii ni local content, hatuambii na wao tufanye nini, hapana. Kwa mfumo huu ambao ninyi wana Yanga mnadhani mnataka mwelekee, basi maboresho yake ni 1, 2, 3. Tuna mifano hii, tuna mfano ile, tuna mfano ile, na hiki kirekebisheni, kile kirekebisheni. Mwisho wa siku kwenye mchakato huo, kamati hiyo ndogo itakuwa pia inatembelewa na wanachama na wapenzi wa Yanga wenye uelewa huo kwenye stadi hizo hapa hapa Tanzania, ambao wataenda kukutana na ile kamati na wenyewe kutoa mawazo yao na maelekezo yao. Mwisho wa siku tutapata rasimu ya kwanza kubwa ambayo imekamilika kwa asilimia tuseme 80. Lakini wakati huo huo pia lazima iendane sasa na maboresho ya katiba yetu ya 2010 ambayo itaendana na mapendekezo ya muundo wa klabu. Sasa na kwenyewe kule kamati hiyo ya katiba, maboresho ya katiba ya 2010 itapelekewa pia watu wenye taaluma hizo za masuala ya katiba na vipengele. Hii itakwenda kwenye wanachama wa kawaida wenye uzoefu huo wa viongozi waliotangulia. Kwa mwisho wa siku tutakuwa na asilimia 80 ya ratiba moja inazungumzia masuala ya maboresho ya katiba na nyingine inazungumzia muundo pendekezo. Baada ya pale tutaita wanachama wa Yanga nchi nzima, matawi yote watakuja hapa, tutajadiliana nao, tutapitisha pole pole kwenye makabrasha yote mawili, muundo pendekezo pamoja na katiba, maboresho ya katiba pendekezo. Wao pale kila tawi itapewa makabrasha yote mawili, waende kwenye matawi yao nchi nzima wakajadili kwa uwazi kwa muda usiopungua wiki 3.
Kwa njia hiyo kuna utofauti gani na ile ya mfumo wa Simba walioingia hivi karibuni?
Mpaka sasa, mpaka hapo siwezi kusema kuna tofauti gani. Tutakuwa na tofauti gani baada ya kukamilisha hiyo rasimu pendekezwa hizo asilimia 80, na baada ya wanachama kuja hapa kwa kuelekezwa, na baada ya wanachama kwenda kujadili kwa uwazi kwa wiki 3. Sasa tukipata ule mfumo wenyewe ndio tutakuwa na uwazi wa kusema okay, sasa tofauti yetu na wenzetu ni hii. Sasa hivi ni mapema mno, lakini inatusaidia kwamba wao wametangulia, tunaweza kuona, tunajifunza kutoka kwao lipi jema na lipi mara kwamba alikuja alienda sawa. Lakini kikubwa ni misingi. Kila klabu, hizi klabu tofauti. Sisi tunasema bado timu itabakia mali ya wananchi na wananchi watakuwa na sauti mpaka mwisho.
Dr. Mshindo Mbete Msolla, huyo mwenyekiti wa klabu ya Yanga, akielezea tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika kesho la kusaini mkataba na La Liga, namna ya kuibadilisha Yanga kutoka Yanga oya oya ya sasa kwenda Yanga ya kisasa kabisa, ingawa bado mifumo haijawekwa wazi kuonyesha kwamba Yanga itafata mfumo gani, lakini cha muhimu na tachukua hili ni kwamba wanakwenda kubadilisha mfumo kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Saif na Jesse Mukami. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Khamis pamoja na Jesse Mukami, na nikwambie tu kwamba tukio la Yanga kusaini mkataba na La Liga kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji litakuwa live kupitia Azam Sports 2. Cha kufanya wewe ni kutega macho na masikio kwenye runinga yako ukishuhudia, uweke historia ya kuiona Yanga ikihama kutoka hapa ilipo sasa kwenda kwenye Yanga mpya, Yanga ya mabadiliko. Na sasa moja kwa moja tunaingia kwenye mada kubwa ya siku ya leo, na leo na kwenda kuiangalia kiundani kabisa timu ya Singida United, timu fulani hivi ambapo msimu miwili nyuma ilitisha kweli kweli, kila mmoja akaamini yes, mpinzani wa kweli amekuja kwenye VPL. Lakini hii leo mpaka muda huu nazungumza na wewe, katika michezo 29 ya Singida.
Singida imeshinda michezo mitatu pekee, ina alama 15. Hali ni tete kweli kweli. Kama mambo yakiendelea kuwa hovyo hivi hivi, msimu ujao VPL haitochezwa katika uwanja wa Liti. Singida ina hali mbaya. Na kwenda kuangalia kipi ambacho kimewakwamisha Singida msimu huu, tukianza nawe Rashid Khamisi, wamekwama wapi hawa walima alizeti?
Singida wamekuwa na bahati nzuri, walirise kwa muda mfupi sana na wame fall up tena kwa yani hata hajaeleweka nini kimetokea, lakini kitu kikubwa ambacho nimekinoti kwa Singida United ni sio shida, sio timu, shida ni uongozi, na ndio kitu ambacho kimewafanya Singida United kuwa katika hali ngumu mpaka hivi sasa. Utakumbuka namna ambavyo walipanda daraja wakaja kwa kasi, wakafanya vitu vingi, na ukiangalia hata hizi ni mechi ambazo Singida anatakiwa Yes,
Zimebaki. Ana mechi na JKT Ruvu away, ana mechi na Mtibwa Sugar, ana mechi na Lipuli. Na Mbeya City wamemalizana tayari. Ana mechi na Azam FC, ana mechi na KMC, ana mechi na Yanga. Ana mechi na Yanga ashamalizana. Dar es Salaam bado. Dar es Salaam bado. Ana mechi na Ruvu Shooting, alafu Kagera pamoja na Biashara. Bado huwezi kusema mechi nyepesi za kuamua mustakabali wa Singida.
Sio mustakabali. Singida ana mechi 4 nyumbani.
Ndio.
Yaani jumla na mechi 9.
Yep.
Ana mechi 4 nyumbani na ana mechi 5 away.
Away.
Kwenye mahesabu ukiangalia points ambazo washakusanya kwenye ligi, wamekusanya points 15.
15.
Mechi 9 zilizosalia ambayo ni pointi 27, ukijumlisha na points 15 ambazo wanazo unapata points 42.
27 point. 42. 42.
Yeah.
Points 42 zinakupeleka mahala ambapo wapo JKT sasa hivi kwenye nafasi ya 7.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake Singida anapaswa kushinda hiyo michezo yote. Kitu ambacho
Michezo yote afu wengine wasishinde.
hakuna mtu mwenye uhakika kama linaweza kutokea. Lakini bado mimi kinachonifanya ni Singida
Yani
Yaani ashinde alafu wengine wasishinde.
ishafeli.
Yani kwa lugha nyepesi, Singida kubaki VPL msimu ujao ashinde mechi zote.
Haiwezekani. Hata kishinda haiwezekani bado.
Twende taratibu, usimnyonge mtu.
Subiri.
Ashinde mechi zote Singida, alafu wapinzani wake wapoteze mechi zote.
Wapoteze angalau hata mechi hata tano kuendelea.
Ni timu ngapi? Ni timu ngapi? Kwa sababu ni nafasi hizo points 42 ambazo Singida anatakiwa awe nazo sasa hivi anazo JKT ambaye anashika nafasi ya 7. Kwa hiyo manake tafsiri yake ni nini?
Anatakiwa kuepuka kushuka
Ianzie nafasi ya, yani timu ambayo inashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 8 mpaka ya 20 waweze kupoteza michezo mingi mfululizo ili Singida awe katika wakati mgumu.
16.
Ndio maana nakwambia hivi, ukiangalia mechi ambazo yeye amebakiza, ambazo kimsingi kwake ni ngumu kutokana na hali ambayo amekuwa nayo.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu Singida huwezi kusema eti wana mapungufu labda kwenye defense, wana mapungufu sio kwenye kiungo, wana mapungufu kwenye ushambuliaji. Ni timu nzima ina matatizo. Na ndio maana umeweza kuangalia goal difference ni hasi 33 na magoli ambayo wamefunga ni magoli 16. Yani haijitoshelezi kwenye mzani wowote. Umenifahamu? Na ndio maana nakwambia mimi namna ambavyo Singida nilishuhudia wakati inapanda daraja, ikaja kuwa na wakati mzuri, ikaleta wachezaji wa maana sana wenye ushindani kiasi ambacho ikawapeleka straight mpaka fainali wakacheza na Mtibwa.
Yeah. Nakumbuka hiyo. Kumbuka.
Ilikuwa ni moja kati ya timu bora. Baada ya pale mambo yakaenda kuharibika. Uongozi nafikiri ndio utakuwa umechangia kwa kiasi kikubwa sana kuiangusha timu na wachezaji wakawa wamesambaratika. Baada ya pale, angalia namna ambavyo wameanza msimu huu. Wameanza msimu imekuwa kama ni historia ambayo ya kuchekesha. Singida wanaita watu wengi pale na Mfua, kipindi hicho na Mfua kuja kuwa training, afu mwalimu alikuwa yani timu wa viongozi wanatafuta wachezaji, alafu mwalimu wa timu hayupo kwenye kutafuta wale wachezaji, unategemea nini kinatokea, sio? Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kutokea, haya ni matunda ya uongozi mzima wa Singida United.
Wa Singida.
Na ndio maana nakwambia uhakika wa kubaki kwenye ligi Singida United kwa sababu kweli ni miujiza ambayo Pengine tulikuwa tunaisoma kwenye vitabu vya Mungu.
Kwa lugha nyepesi, Singida ni tajiri aliyefilisika ndani ya muda mfupi. Na kwa sasa hebu twenzetu tukaangalia wachezaji ambao wamecheza muda mrefu ndani ya timu hiyo kwa maana ya msimu huu. Meshak Kibona amecheza dakika 210. Haya, George Wawa dakika 1792.
1000.
Meshak Kibona huyo dakika 2172 akiwa ndio mchezaji amecheza dakika nyingi ndani ya klabu hiyo. George Wawa tayari tumemtazama dakika zake 1792. Na mwingine ambaye amecheza dakika nyingi ni Eric Mambo ambaye amecheza dakika 1639. Na wa mwisho ambaye amecheza dakika nyingi ndani ya klabu hiyo ni David Natei ambaye amecheza dakika 1515. Hao ndio wachezaji ambao msimu huu wametumikia kwa muda mrefu, akiwemo pia Elinywesia Sumbi ama Msingida.
Kuna mengine. Top scorer.
Huyu ndo mwenye timu yake, anaweza kusema hivyo, akiwa amecheza dakika 1483 na ndiye mfungaji wa mwenye magoli mengi kwa maana ya top scorer akiwa na magoli mawili.
Sababu ana assist. Ya, kuna wachezaji wengine wawili hapo na
Yes, Frank Mkumbo pia ana magoli mawili, Muharram Maundo pia ana magoli mawili, Eric Mambo goli moja na Daudi Mbweni goli moja. Elinywesia Sumbi ana assist moja pia.
ana assist. Ndio maana ya.
Alafu na Eric Mambo pia ana asisti moja. Hiyo ndio orodha ya wafungaji bora ndani ya timu ya Singida. Mfungaji bora wa klabu ana magoli mawili. Wakati huo timu nzima imefunga magoli 16 na wamefungwa magoli 49.
Na magoli 16. Naam.
Kwa takwimu hizi Jesse Mukami, tunaweza kuconclude ama kumaliza kusema tatizo la Singida liwapi?
Kila sehemu unaweza kusema tatizo la Singida ni everywhere utapoangalia. Kufunga, kukaba, you think kwamba hata creation of chance, kutengeneza hizo nafasi or everything kwa Singida, it seems it's a problem.
Wana shida.
Na kwa yale alivyoeleza hapa, alivyoeleza Rashid kwamba walichukua wachezaji ambao honestly kutoka kwenye pool ile wanasema pool ya wachezaji ambayo sio wa kaliba hiyo inayohitajika kwenye mashindano kama ya Premier League. Ulikuwa unategemea vitu vya namna hivi kwamba kiushindani itawapa sana, itawapa tabu. Kwa hiyo that is not a surprise. Kwa hiyo honestly the only thing ambayo unaweza kufikia Singida wa fix, ulitegemea kila kitu. Walijaribu kufanya hivyo Januari, wamenunua almost wachezaji 11, lakini bado haijaonekana kama ikija ikiwapa kama solutions zinazohitajika yet.
Yeah.
So.
Asante Jesse na Rashidi. Na sasa muda huu hebu twenzetu pale Singida tukazungumze na wanasingida wenyewe wanaizungumziaje timu yao, na moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Emmanuel Amasi.
Baadhi ya mashabiki wa timu ya Singida United wameeleza jinsi timu yao ilivyoleta hamasa katika michezo kipindi ilipoingia katika ligi kuu.
Mpira wa kwetu sasa hivi tuna timu zinaleta wachezaji kutoka nchi mbalimbali wanakuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo tunapata burudani kuona wachezaji wengine wakubwa waliopita sehemu mbalimbali nchi zingine wakaja kwetu Tanzania, wakaja hadi Singida.
Mpira wenyewe tunafurahia biashara, mzunguko wa pesa ulikuwepo, ndio vitu vilivyokuwa vinatufurahisha.
Singida kwamba sisi bado tunaendelea kuipenda, wakijitahidi kuitengeneza vizuri viongozi, Singida bado itasimama na sisi tuko pamoja na Singida United.
Lakini je, kwa nini wakazi wengi wa Singida huingia uwanjani kwa wingi pindi timu kubwa zinapocheza kwenye uwanja wa Liti kuliko hata timu yao inapocheza?
Simba na Yanga ni timu kubwa na ndio timu kongwe ambazo kila mtu anaifahamu, sio hizi mara imepanda imeshuka. Sasa hizi
Sisi bwana, zile timu zilikuwepo siku nyingi na zina majina makubwa, yani zina ushawishi mkubwa na zina uwezo.
Wafanyabiashara wametoa maoni kuhusu fursa za kibiashara walizokuwa wanapata pindi timu kutoka mikoani zilipokuwa zinacheza mjini Singida.
Tulikuwa tunaingiza kipato kingi tofauti na mwanzo tulikuwa tunafanya biashara. Kwa tukija uwanjani, kama una viatu utauza, kama una jezi utauza, tofauti tofauti.
Timu zilikuwa zinakuja, timu mbalimbali hapa, tunauza, tunafanya biashara zetu vizuri, tunafurahia. Unaona bwana. Kwa hiyo hili janga limetuasili sana kiasi cha kwamba tunashindwa tufanye nini.
Mimi ni Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Emmanuel Amasi huyo. Ila hii Singida hii kama itafanikiwa kubaki na ikabaki na wachezaji hao hao itakuwa timu hatari sana. Namuona Sixtus Mwakasega pale, mmoja kati ya washambuliaji hodari kweli kweli. Namuona pia Athumani Idi Chuji, mmoja kati ya midfield bora kabisa Tanzania, Haruna Moshi Bobani, Haji Mwinyi Mgwali. Kwa hiyo mambo yakibaki hivi hivi, timu ikabaki, maana Singida itakuwa hatari sana, lakini endapo. Na kwa muda huu twenzetu tukasome maoni ambayo umetuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tukianza na Facebook. Azam TV TZ tuandikie hapo. Anaitwa Peter Madila wa Ukiriguru Mwanza, anasema timu kama Singida wamejisahau, kuna kamba wanachokifanya ni wao wapo wapo tu. Nikiangalia kipindi kile cha akina Deus Kaseke ilikuwa ni Singida kweli, hata mimi mwenyewe nilikuwa naikubali sana, lakini kwa sasa wachezaji waliopo hawajui nini hasa wakiingia uwanjani, ila kwa sasa ligi inarejea, wajipange huku wanaposepa huko chini chini nako kuna upinzani tu, ligi kuu wamefeli. Faqih Rashidi Faqih anasema mimi binafsi nawaombea wasishuke, maana timu ambazo zilileta ushindani kwenye timu kubwa hiyo mojawapo. Asheri Rashidi Liuye anasema hata wafanyeje hawa ndo basi wameshuka daraja, hawana namna. By Rashidi Liuye wa Mkwedu Katani, pande za Tandahimba, nyumbani kwetu huko nikwambie tu. Emmanuel Marco wa Singida Tanzania anasema hii timu ni ya kwangu kabisa hapa Singida, ila wanasiasa wameibomoa, hadi sasa hakuna mazoezi wala nini, uwanja wenyewe hata ukarabati bado haujaanza. Athumani Ramadhani anasema walipokubali kuwa tawi la Yanga ndipo walipojikwaa, Mungu awasaidie, amin. Maoni yake Athumani Ramadhani. Na William Masunga anasema binafsi nawaombea washuke tu, hamna namna wala hawajajikwaa, uwezo wao ni mdogo. Ni maoni hayo ambayo yamekaa kwa mtindo wa laana. Jonathan Fabiano anasema tatizo walipanda ligi kwa mbwembwe, wanataka washindane na Yanga ndo maana. Na Noel Mkumbo anasema timu yangu inakera, inafungwa nyumbani mechi kibao. Noel Mkumbo huyo wa nyumbani. Kwenye Instagram Azam Sports 2, Revocatus Mkandara anasema shida ya kiuchumi ndiyo iliwaathiri. Ikumbukwe mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, hao wamiliki wa timu ndio walifanya timu kuwa hapo. Deo Vincent mkazi wa Mlandizi Kibaha anasema kiukweli hata sielewi Singida walikwama wapi. Msimu huu kilichobaki kwao ni kujipanga na msimu ujao, maana msimu huu hamna namna, lazima washuke. Wolpa anasema huruma huruma. Mido Ali wa Buruza anasema waburuza mkia pacha wa Utupolo FC, huyu asiposhuka daraja naacha kushabikia mpira wenyewe. Na Pila Kelvin anasema nadhani timu zetu hususan ndogo zina matatizo makubwa sana, mfano bajeti zao ni kubwa kuliko walichonacho, hiyo ni changamoto kubwa sana. Wamechangia kupitia ukurasa wetu wa Azam TV. Na sasa moja kwa moja tukaungane na mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga. Festo Sanga, tuambie ligi inarejea muda si mrefu. Mipango yenu ikoje kuhakikisha kwamba Singida inabaki ligi kuu?
Tuna maandalizi ya ligi kuu ambayo inaendelea. Sisi kama Singida kweli tumekuwa katika kipindi kigumu kwa sababu tumekuwa na matokeo mabaya, lakini tunamshukuru Mungu nusu kabla ligi kusimama kidogo dhidi ya Mbeya City na tulipata matokeo mazuri. Tunaamini kwamba huo nitakuwa ndio mwanzo wa Singida United kujinusuru. Tuna michezo takriban 9, michezo 6 ya nyumbani, michezo 3 ya ugenini. Ni michezo ya kufa ya jasho damu na kuhakikisha kwamba Singida United inabaki kwenye ligi kuu. Mikakati inaendelea kwa maana kwamba kocha yuko Singida anaendelea na program na kila wachezaji tumeshaanza kuwakusanya waweze kurejea kwenye timu. Tukiwaambia na tukiwaambia kabisa kwamba Singida United inawakilisha takriban mikoa mitano ikiwa Dodoma, Singida, Simiyu, Tabora na hata Manyara, mikoa ambayo Singida inawakilisha. Kwa hiyo tunatakiwa kuipambania timu kupeperusha bendera yake kwa ajili ya msimu ujao. Kwa maandalizi yanaendelea vizuri.
Uongozi tumeshikamana kuanzia ngazi ya mkoa, Dr. Mama Rehema Nchimbi, viongozi wa klabu, viongozi wa shirikisho la mpira kwa maana ya mkoa, wote tumeungana kwa kwamba tunaipigania timu yetu ya Singida United.
Mambo ya kiutawala pamoja na fedha yamekaaje kwa Singida United?
Sisi utawala wetu nadhani unajua kwamba timu yetu ina muundo mzuri wa utawala, kwa maana kwamba ina rais, ina mwenyekiti, ina katibu, ina mkurugenzi mtendaji. Kwa utawala wetu uko vizuri, hatuna tatizo. Rais wetu Mwigulu Nchemba yuko safi, mwenyekiti Yusuf Mwandani wako safi, katibu Abdulrahman Sima wako safi, na mimi mkurugenzi safi, na hata mwenyekiti lakini tuko safi. Ndio maana hadi kocha leo tuko naye. Swala la fedha, kwa kweli timu yetu kifedha haiko vizuri sana, tuko taabani. Kumbuka kwamba sehemu kubwa ya udhamini ambao tulikuwa nao mikataba ilikuwa imemalizika na wakaondoka. Kwa hiyo tunategemea tu udhamini huu wa TFF ambao umekuwa ukisaidia wa Vodacom pamoja na Azam, vitu ambavyo ni kwa kweli kwa kuendesha soka sio fedha inayotosha. Kwa kiuchumi tuko taabani, lakini bado tunapambana tukiamini kabisa kwamba mifuko ambayo tunaendelea kujichangachanga itasaidia ili kwenye ligi kuu.
Bosi huyo, boss kubwa wa Singida United Festo Sanga akiwa na matumaini lukuki ya timu yao kusalia kwa daraja, kwa maana ya kusalia ligi kuu. Na kwa sasa hebu tukaungane na kocha mkuu wa timu hiyo Ramadhani Nswanzurimo. Sheikh Ramadhani Nswanzurimo, hebu tuambie mambo ya koja koje Singida hapo, muda si mrefu ligi inarejea.
Hakuna usajili unafanyika, ni kuendelea na ligi until ligi itaisha, lakini hivi ligi haijaisha. Nategemea kama ni kusema kama ni kuanza mazoezi na wachezaji tulikuwa nao ili tumalizie hizi mechi 9 zimebaki za ligi.
Sawa, na nini matarajio yako kuelekea kuendelea kwa ligi?
No, ni kitu kizuri kwa kuwa tulianza ligi kwa vizuri tuimalizie, ni kitu cha kawaida. Unajua kama corona ilitokea kama hapa kati ilikuwa ni natural disaster yenye hakuna mtu alicontrol au hakuna mtu alitegemea kama kitu kitatokea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na hikma ya rais wa hii nchi alitumia kwa kurudia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametumalizia hili janga la corona, alhamdulillah. Nategemea kama hakuna ubaya wowote kusema turudi kwenye ligi. Ya, ila tatizo niko nalo tu ni short notice walitupatia. Kwa sisi walimu ndio tutakuwa tuko na matatizo na uongozi, utawala wa vilabu mbalimbali utakuwa uko na matatizo. Tatizo la kwanza kwa viongozi itakuwa ni kiuchumi. Unajua kiuchumi, uchumi uliyumba katika sekta mbalimbali, watu wengi walipoteza vyao na uchumi haukuwa mzuri kama hivyo. Nategemea hiyo ni upande wa utawala, kiuchumi ni matatizo. Sisi kama mafundi walimu tutakuwa na tatizo likubwa kwa kuwa hizi siku 14 kuandaa timu, na ilikuwa break kama ya pre-season miezi miwili na wiki fulani. Itakuwa ngumu kutaka wachezaji wa kwa kile kiwango walikuwa nacho. Ingalau walikuwa wanafanya mazoezi wao wenyewe na ni hivyo, lakini kutaka warudi kwa kile kiwango cha ligi itakuwa ngumu kupata match fitness, kupata sharpness, kupata nini. Watacheza ndio, lakini ile flair ya mpira tuliipoteza.
Sawa. Kocha, tueleze sasa mipango ya msimu ujao na kile ambacho nakitarajia.
No, itakuwa ngumu kusema msimu ujao nizungumzie nini, kwa kuwa hivi tulikuwa tunapigana kwanza tuweke kipaumbele, tuweke kwa hizi mechi 9 zimebaki, tuone kama tutasurvive, kwa kuwa piko mambo mawili, naweza kuteremka daraja. Kuteremka daraja, mfumo ya daraja la kwanza haiwezi kuwa ya VPL, na ukibaki kwenye VPL utabaki VPL vipi? So itakuwa ngumu sana kusema mimi nijibu ile swala kwa muda huu.
Sawa. Na matumizi ya wachezaji chipukizi katika ustawi wa timu yako ikoje?
No, niko na chipukizi wengi. Ukiangalia timu yetu ni timu ya watoto kabisa, ni timu ya vijana. Na tulichelewa sana kujiunga na kuwa na muungano mmoja na nini. Unaona kama timu mpaka hivi haijafanya vizuri, lakini wakati hii nani tumefuata hii break ya na hili janga ilikuwa tunaanza ku pick up points.
Kwa kuwa mchezo wetu wa mwisho kama unakumbuka ilikuwa na Mbeya City, tulipata ushindi hapa nyumbani, ilikuwa tuende kucheza na JKT Morogoro au sijui Dodoma, lakini tulirudilia njiani. So nategemea kama timu ilikuwa imeshaanza kuleta picha nzuri na inaleta tamaa kusema kama tutapigana mpaka dakika ya mwisho, tutakufa na uniform zetu kwenye uwanja wa mapambano, hatuwezi kuretreat au kusurrender.
Kauli ya kishujaa ya Ramadhani Nsanzurwimo, tutapigana tutakufa na uniformu zetu kwenye uwanja wa mapambano. Na Singida imeshinda mechi tatu pekee, na katika hizo mechi tatu, mechi mbili wakiwafunga Mbeya City katika uwanja wa Liti magoli 2-1, baadaye wakawafunga tena Mbeya City katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya goli 1-0, na wakamfunga pia Ruvu goli 1-0.
Ruvu Shooting.
Kwa hiyo kibonde pekee wa Mbeya City wa Singida msimu huu ni Mbeya City, pointi 6 amezivuna kwake, na Ruvu Shooting pia amempa pointi 3. Bana, kwenye kumalizia malizia, tunawahitaji Singida wabaki msimu ujao, wanapaswa kufanyaje?
Kwenye swala la kupendekeza wanabaki ni ngumu sana. Mimi nafikiri uongozi sasa hivi ungefanya jitihada kubwa ya kuweza kuona wanawezaje kuanza kufanya mipango ya ligi daraja la kwanza, kuweza kuona kwamba wanakujaje msimu unaofuata, kwa sababu points walizokuwa nazo kusema ule kweli haziwezi kujitosheleza hata kama watashinda mechi zote. Tufanye wao wameshinda mechi zao zote, na hizi timu ambazo zipo hapa katikati zimeshinda mechi tatu, mechi 4-4 au 5-5. Maanake Singida atashuka tu, kwa sababu tayari points ambazo watazozipata hawa zitakuwa ni nyingi kuliko ambazo tayari Singida kazipata.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri natarajia kuona uongozi wa Singida United wanakaa na Mwalimu Swanzu, kwa sababu ni mmoja kati ya walimu wazuri. Waone ni kwa namna gani wanakaa na hawa vijana waliokuwa nao, wajaribu kuongea nao katika lugha nzuri, waweze kubaki nao, washuke nao, then waangalie namna gani ambavyo watakuja tena katika ligi kuu misimu mingine.
Kwa ufupi Jesse, unaungana na Rashidi kwamba Singida wajiandae kunyofua zile logo za Vodacom hapa
Nakubaliana na Rashid. Mechi 6. Actually je, mechi 6 unatakiwa ashinde ndo amfikie ni nani? Ndanda alikuwa nafasi wa 16, nafasi ya 16 ambaye ana point 31.
wa juu yake 6.
15 ni point 16, unabidi ushinde mechi 6, mwenzako asishinde ndo umfikie. Kwa hapo unaanza kuona mechi 6 kusema kweli kwa Singida kwa hali ni ngumu. Kwa again mimi binafsi nimesikitika kusikia kwa nini hajasema ulivyomuuliza mipango ya msimu ujao, anasema hajaanza kufikiria. Kwa hiyo hiyo kidogo mimi inanishangaza.
Haya, kwa mujibu wa wachambuzi wangu hapa tunaruhusiwa kuanza kuwaimbia parapanda ndugu zetu wa Singida kwa sababu tayari parapanda limeshalia. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Rashid Khamis pamoja na Jesse Mukami. Mbona kama una jambo?
Mbona nikuulize wewe.
Usiku mwema.